Haleluya.
Take this word
Chukua haya maneno
and put it into practice.
na uyatendee kazi.
I'm about to finish now.
Nakaribia kumaliza sasa.
Listen, church.
Sikiliza kanisa, ndugu zangu na kaka zangu kwenye mtandao,
My brothers and my sisters online. The Bible says, whoever listens the word
Biblia inasema yeyote anayesikia neno
and practice it not is a fool.
na asilitendee kazi ni mpumbavu.
So I encourage you to take this word.
Kwa hiyo ninakutia moyo kuchukua haya maneno ambaye Mungu amezungumza na wewe na mimi leo kwenye hii ibada.
God has spoken to you and me today in this service. God has spoken to us.
Mungu amezungumza na sisi, nenda ukayatendee kazi.
Go and practice the word. How?
Namna gani?
Very simple.
Rahisi tu,
You don't need to look for people.
huhitaji kuwatafuta watu, watu wako tu kwenye Yerusalemu yako, unaishi nao wengine nyumbani,
They are just around you at Jerusalem. You live with them at home. You live with them, they are your neighbor.
wengine ni majirani zako, unafanya nao kazi, wengine mnafanya nao biashara, wapo tu watu
You work with them. You do business with them. They are always around you. Those are people God will ask you.
hao. Ndio watu Mungu atakuuliza habari, washirikishe, waambie kuhusu Yesu,
Share with them. Tell them about Jesus. Testify your life before you gave your life to Christ
washuhudie vile ulikuwa kabla hujaokoka na baada ya kuokoka washuhudie ulivyo sasa.
and after giving your life to Christ. If you cannot do that, means you are not born again.
Kama huwezi kufanya hivyo, ina maana hujaokoka, unapaswa uokoke.
You have to get born again. So before I received Christ,
Mimi kabla sijaokoka,
this was my life.
haya ndio yalikuwa maisha yangu.
I didn't think, I never know that I could stop this.
Sikujua kwamba ningeweza kushinda kufanya hivi.
I never knew that I could live a life of integrity.
Sikujua nitaishi maisha ya heshima.
There was evil words in my mouth.
Kulikuwa na maneno maovu kwenye mdomo wangu,
But when I surrender my life to Christ, look now,
lakini nilipoyaachia maisha yangu kwa Yesu, angalia sasa,
I speak wisely.
ninazungumza kwa hekima, maisha yamebadilika, nina amani moyoni, nina ndoa nzuri.
My life has changed. I have peace in my heart. I have wonderful marriage. Come and see.
Njoo uone.
Can you come to church with me this Sunday?
Je, unaweza kuja kanisani na mimi?
If you don't have bus fare, I'll pay for you.
Kama huna nauli nitakulipia.
Can you just come to our